Ya, mambo vipi mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge. Siku ya leo ni siku nzuri sana kwangu kwa sababu napenda sana kuwasaidia watoto wa kike. Napenda sana kuwa karibu na watoto wa kike kwa sababu ninaelewa na ninatambua umuhimu wa mtoto wa kike na napenda sana kumwelimisha mtoto wa kike, kumjengea uwezo, lakini pia kumuondolea hofu. Siku ya leo nimefurahi kuungana na wenzangu ambao wamekuwa msaada mkubwa sana kwa Nitetee Foundation, ambao nilifahamiana nao kupitia The Desk and Chair Foundation. Hawa ni mabinti ambao wana kikundi chao kinaitwa Hussein Inspired, ambao wamekuwa wakija kwenye kituo chetu cha watoto, wanawaletea chakula na wanawaletea vitu kama nguo, taulo za kike. Kwa hiyo nilipowaambia mimi ni moja kati ya bodi wa bodi ya shule ya Nganza Girls, na kwenye shule yetu kuna wasichana ambao wana akili sana, lakini wana changamoto ya kupata taulo za hedhi, japo sio wasichana wote. Kwa hiyo wakaniambia basi tupe muda, tutajikusanya alafu tutakwenda kuwatembelea. Basi wakaniambia tuko tayari, tupeleke tukawatembelee wanafunzi wa shule, na leo nimeweza kuja nao, tumeweza kuongea na wanafunzi, wanafunzi wamepokea taulo, tumewapa elimu, tumewajengea uwezo, tumewafundisha nini maana ya hedhi salama, lakini pia tumefurahi kuna moja kati yao anaitwa Martha Machum ameweza kuongelea vizuri umuhimu wa hedhi salama. Basi nikuunge na wale ambao watoto tulioongea nao pamoja na wale tuliokuja nao ili uweze kujionea kile ambacho tumekuja kukifanya shuleni siku ya leo. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, ninakuletea haya mengi mazuri kutoka ndani ya jiji la Mwanza.
Nifo Miracle Chai. Hii ni chai inayosaidia kuongeza kumbukumbu, saratani, kisukari, presha, vidonda vya tumbo, gesi tumboni, kupunguza mafuta tumboni, kupunguza mafuta mwilini, lakini pia inalainisha choo na kuamsha mishipa ya fahamu na kurudisha nguvu za asili. Ina mchanganyiko wa magome ya miti ya nyumbani na kuna chai ya green na brown, na vyote ni bora kwa afya. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora/Nitetee au nifobuild.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Inapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Hedhi salama ni nini? Mbele yetu sisi sote ni mabinti, ni wasichana wa kike, tunafahamu vizuri hedhi ni nini, sivyo? Okay, hedhi salama naweza nikasema ni kwamba hedhi salama ni kipindi ama ni wakati ambapo binti anapatwa na siku zake katika mwezi, aidha ni siku 5, wengine wanaenda 5 hadi 3, ina depend na maumbile ya mtu binafsi. Lakini hedhi salama ni je, zile siku zako unazipata kwa wakati sahihi, yani kulingana na intervals zinaenda sawa sawa. Hivyo basi hedhi salama huambatana na utumiaji wa pedi iliyo salama na ni safi, kubadilisha aidha ni pale kwa wakati after interval ya masaa 4. Hapo ni hedhi salama. Hivyo ndio tunavyolifaa hedhi salama. Hairuhusiwi, zingatia ya kwamba hedhi salama hairuhusiwi kutumia hedhi, hairuhusiwi kutumia pedi iliyo chafu kwa muda ukaaccelerate, let's say 24 hours ama 12 hours. Hivyo utakuwa u exercise hedhi salama. So hedhi salama huambatana na utumizi ya pedi iliyo salama, ukijali afya na usafi wa mwili, zingatia hilo. Asante.
Tunapigia makofi fulani hivi. Ngoja niwaambie tupigie makofi fulani hivi, maana ameifafanua, yani ameifunua, si ndio? Ndio. Kwa hiyo tunaanza, nenda kama mimi. Pa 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 pa. Haya, let's go. Thank you, Martha.
Okay, mambo zenu. Kwa majina naitwa Saida Jeta. Nilikuwa nimekuja kuwaelimisha kuhusu hizi sanitary reusable pads. Okay? Hizi unaweza ukazitumia mara kwa mara baada ya kuiosha obviously. Like ukiitumia ikichafuka unaiosha and then unaweza ukaitumia tena. Okay? Vipi kuiosha? Ikishachafuka unaweka kwenye labda ndoo au kopo yenye maji na sabuni like Omo for 15 to 20 minutes.
Alafu unaifua, alafu unaanika kwenye jua. Okay, wapi inaweza ikapata jua na hewa pia ili ikauke. Ikishakauka unaweza kuitumia tena. Na inakuja na mfuko wake ambapo unaweza ukairudishia ukimaliza kuitumia. Okay?
Yale makofi yetu. Kuna mtu alizidisha eh? Eh? Mmesikia jina lake? Anaitwa nani? Eh? Anaitwa nani? Nani?
Saida.
Selda, si ndio?
Saida.
Saida. Jamani watu mnavyobadilisha ya majina. Anaitwa Saida eh. Eh? Wachaga wanasemaje? Saida. Eh? Saida. Mkimuita hivyo hawezi kurudi tena kuleta zawadi. Kwa hiyo mnatakiwa mslang. Yaani mnalimeza afu mnalitia hapa.
Katika vyote, kwa majina ninaitwa Sharifa Majuva, nimesomea sheria. Ninafanya kazi taasisi ya The Desk and Chair Foundation tukishirikiana na Nitetee Foundation, Madam Flora, pamoja na kikundi cha kina mama na wa vijana wa Kiislamu cha Hussein Inspires. Hussein Inspires mpo? Tupo. Hawa ni vijana ambao kwa umoja wao walishirikiana wakaamua kujikusanya ili kuwaletea sanitary reusable pads. Zinaitwa sanitary reusable, afu zile nyingine zinaitwaje? Sanitary pads.
Sanitary pad.
Wazungu wanasema sanitary commercial pads, lakini zote zinauzwa. Ukishamaliza kutumia kwa muda fulani, wamesema masaa 4, nimemsikia dada Masa anasema after 4 hours. Lakini unatumia kulingana na wewe damu inavyotoka. Kama inatoka nyingi, huwezi ukakaa masaa 4, unaweza ukafanyaje?
Kachafuka.
Ukaibika au ukakereka, itakuwa embarrassment kama damu inavyotoka. Kwa hiyo sasa cha kufanya, ukishaichukua ile sanitary reusable pads, ukaitumia, uhakikishe kwamba ukienda kuifua, unaifua kwa maji safi na salama na unaisterilize kwa kuianika kwenye jua. Kwa nini tunasema you have to anika kwenye jua? Kwa sababu jua ni kama kitu ambacho kina sterilize, inakausha na inatibu pia vile kunyonya, sawa? Kwa hiyo mkianika hivyo kwenye jua inasaidia wewe kutokuja kupata madhara tena wakati kuvaa aidha uvundo, si ndio? Kwa sababu ukivaa chupi yenye uvundo utanuka, utakuwa kero kwa wenzako, utashindwa kusoma, si ndio? Kwa hiyo lazima uifue iwe safi ili uweze kuitumia wakati mwingine. Ndio maana wanaita sustainable reusable pads, kwa sababu ni pedi endelevu. Nyinyi wadogo zangu, endapo mtapewa pads hizi muweze kuzitunza na kuzihifadhi sehemu nzuri, sawa? Kwa sababu wanasema mwanamke kutupatupa ovyo au kwenda kutupa chooni zinaziba nini? Sewage system ya chooni, si ndio? Mkienda kutupa ovyo ovyo, tumekuta mazingira yenu safi, it means nyie ni wasafi na mnajua namna ya kutumia pads, si ndio? Na mnajua namna ya kujihifadhi. Sifa ya mwanamke ni nini? Na usafi ni rafiki mzuri wa nani? Wanakuambia hivi, si unamwona madamu alivyo, jinsi watu wanampenda kwa muonekano wake wa usafi, rafiki yake yeye amemweka rafiki yake wa kwanza ni nini? Ni usafi mwili wake.
Hai, mmeelewa? Kuna ambaye hajaelewa? Wangapi walishawahi kutumia hizi? Hakuna, sio? Semeni hiki ni kipya. Asante Mungu kwa kuona sisi tunaweza kutumia hiki. Mungu awabariki waliokinunua. Lakini mbariki Flora aliyewaunganisha. Rudia. Bado mnipigii makofi tu. Good. Asanteni sana. Sasa hizi mmeambiwa ni za kuvaa na kufua na kutunza. Hizi unatumia zaidi ya miezi 8. Yeah. Eh? Miezi 8, sio? Mwaka mmoja na miezi 6. Hebu fikiria hapo kwenye pocket money yako unaopewa nyumbani wakati wa kurudi shule, Umempunguzia mama pia stress, umeelewa eh? Hizi mama, niwaambie kitu tena, unaenda kuianika kwa kujidai tena, ikiwezekana kaishonee kitu hapa, kuiweka alama, wasiibe, kwa sababu akiiba si ataivaa, akivaa si ataifua, akifua si ataianika, akianika hujaona eh? Yaani make sure kila mmoja akaishonee hapa. Yaani chukua muda wako, si mna sindano? Kwa hiyo shona jina lako hapa ili mwingine asije akachanganya wakati wa kuanika, mtu asianue ya mwenzie akaenda kuvaa. Tumeelewana eh? Hapa mnaona ziko ngapi? Ziko tano. Is it six? Kuna sita, yeah. Ziko sita. Ndani ya hizi kuna ya kuwekea, mfano umetumia, umevua, umetoka darasani pa, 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 umeenda kuvua, unachukua huu mfuko wako, unaitunza humu ndani. Hapa. Unaikunja vizuri like this, sawa eh? Unaiweka hapa. Si umeona haupitishi hewa wala ile haiwezi kutoka, si ndio? Kwa hiyo unaitunza vizuri. Wakati wa kutoka darasani, hapa zinaingia hata mbili. Wakati wa kutoka darasani unakwenda unailoweka kwa nafasi. Kwanza wakati wa kuiloweka unaifua kwanza. Hakuna mwanamke anayechukia uchafu, anayeweza kuona kinyana uchafu wake, si ndio eh? Kwa hiyo unaifua kwanza, unaiondolea ule uchafu mwingi, alafu unaidumbukiza kwenye kisado. Si mnavijua visado? Unaidumbukiza kwenye kisado cha kwako peke yako, usichanganye ya kwako na ya mwenzio. Mmeelewa nilichosema? Kwa sababu mtaambukizana fungus. Mwingine anaweza kaanika vizuri, mwingine asianike vizuri, mmeambukizana maradhi, si ndio eh? Kwa hiyo make sure unaitunza vizuri, unakuwa msafi. Yani hii mtakuwa mnawakumbuka hawa wasichana kila siku. Uongo? Waambieni asanteni sana. Kwanza hii ni elimu kubwa tulikuwa hatujui. Hapa kuna tofauti. Sasa hizi unaona ziko mbili. Hii ni ya kuvaa kipindi gani na hii ni ya kuvaa kipindi gani? Usiku, usiku, mchana. Au kuna heavy na nini? Na light. Kwa hiyo hii unavaa ile kipindi ambacho unajua inatoka nyingi. Sawa eh? Na hii unavaa ile kipindi ambacho imepungua. Sawa? Kwa hiyo zote zinafanana kasoro hii inabeba zaidi, hii inabeba kidogo. Kwa hiyo mnafua, mnaanika, mnakuwa wasafi.
Naitwa Elizabeth Lauo, ni kiongozi katika shule ya sekondari ya Nganza na dada mkuu msaidizi. Kwa niaba ya wanafunzi wangu wa Nganza, napenda kutoa shukrani za dhati kwa The Desk and Chair Foundation, Nitetee Foundation, lakini pia kwa Hussein Inspirers kwa kutuletea pedi za kufua. Tunaamini kwamba hii ni knowledge nyingine ambayo tulikuwa hatuna, huenda tulikuwa tunazisikia, lakini kwenye kujaribu au tuna hofu ya kwamba ukiitumia huenda kuna effects mbalimbali ambazo tunaweza kuzipata, lakini mmetufunua, mmetuonyesha jinsi pedi hizi zinaweza kufanya kazi na zinakaa kwa muda mrefu. Actually zita save wazazi wetu. Kwa hiyo mtu hata ukinunua mbili tatu unakaa nazo hautakuwa na shida ya pedi. Kwa hiyo naamini kwamba wanafunzi wenzangu tumekubali kutumia pedi hizi, si ndio? Kwa hiyo tunatoa shukrani kwa kwenu wote mliotuletea. Mungu awabariki, awazidishie. Yeah, pia tunashukuru Dr. Flora Lauwo, mkurugenzi wa Nitetee Foundation, kwa kuwa link au connection kati yetu na kuzipata pedi hizi. Asante.
Pigeni makofi.
Kwa niaba ya mkuu wa shule na jamii nzima ya Nganza, tunashukuru sana kwa kututhamini. Kwa kweli mmelenga pale pale. Mtoto akiwa salama, hasa wakati wa hedhi, anaweza kusoma vizuri na akafaulu vizuri zaidi. Kwa hiyo asante sana Desk and Chair Foundation ambao mmeunganishwa na Nitetee Foundation chini ya Dr. Flora Lauwo. Asante sana Hussein Inspired. Kwa kweli tunashukuru sana, msichoke kuja kusolve matatizo ya hawa watoto wa kike ambao ni taifa, wanabeba taifa kwa kweli watoto wa kike. Asante sana, karibuni tena.
Wasichana wazuri, warembo, madaktari wajao, wafanyabiashara wakubwa, wanasheria wakubwa, wakurugenzi wa taasisi mbalimbali, wabunge wajao, mawaziri wajao, rais wako humu humu wajao. Huku hakuna house dada eh? Semeni hayupo. Hayupo. Huku ni viongozi, wakurugenzi, si ndio? Madaktari, wanasheria, si ndio? Manesi pia. Sasa pia tusipokuwa na manesi tunajua eh? Daktari bila nesi anaweza kufanya kazi? Si hawezi? Okay. Wasichana wazuri wa Nganza, mimba za utotoni. Fyeka, fyeka, fyekelea mbali. Hapa. David, waambie he? Wasichana wazuri wa Nganza, mimba za utotoni. Fyeka, fyeka, fyekelea mbali. Wasichana wazuri wa Nganza, mimba za utotoni, sauti. Fyeka, fyeka, fyekelea mbali. Haya, tuwapigie makofi mengi ya hivi. Niangalieni kwanza. Tunaenda pa, unanifuata mimi. Pa, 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 pa. Tumeelewana eh? Okay, let's go. Asante sana kwa kuwa nasi mwanzo mpaka hapa ambapo tumemaliza. Hao ni watoto ambao tumeongea nao wanaosoma shule ya Nganza Girls ambayo iko jijini Mwanza. Nimefurahi nimekutana na watoto kutoka Arusha, Tanga, Dar es Salaam, Dodoma, Kigoma, Bukoba, Kagera. Yaani kuna watoto wa Tanzania nzima wako kwenye hii shule, lakini pia ni shule ambayo viongozi wengi wamepita hapa. Kwa hiyo ni shule ambayo pia wako vizuri sana kwenye elimu, lakini pia mazingira, usafi wa mtoto. Ukiona watoto wengi ni wasafi, wanajua wanachokifanya, wanajisimamia kwa yani ile, kwa sababu ni msichana, anajua umuhimu wa usichana wake. Nikija kwenye hii shule nafurahi sana, nikiangalia jinsi ambavyo mazingira ni masafi, watoto ni wasafi, nguo zao wanaanika vizuri. Kiukweli nimeburudika na siku yangu ya leo imekwenda kuwa nzuri sana. Nimekuja na familia yangu, ninawashukuru sana wale ambao wamenunua zile taulo za kike ambazo ni za kutumia na kufua. Mtoto mmoja tumempa taulo moja ambalo atalitumia mwaka mzima na miezi 6. Kwa hiyo tumemsaidia parefu sana. Basi kama unanitizama na unaweza kumnunulia mtoto wa kike hata taulo moja, sio lazima awe mtoto wako uliyemzaa. Hata kama ni mtoto wa mwenzio, lakini unaona kabisa yule mwenzio hana uwezo, mnunulie taulo moja tu. Ukimnunulia ile pakti moja la taulo tayari umesave, hedhi yake itakuwa salama mwaka mzima na miezi 6. Kwa hiyo ninakushukuru sana unayenitizama, kama umenielewa, hebu kafanye hivyo. Lakini zaidi napenda kuongea na nyie wadau wa Nitetee Foundation kwa sababu tunakwenda kwenye msimu wa Christmas na mwaka mpya. Kama mnavyojua nina watoto zaidi ya 20. Watoto wengine wanafunga shule wanarudi nyumbani sasa. Na watoto wakubwa wa kike na watoto wadogo wa kike na wa kiume ambao watatamani kupendeza kama mwanao, watatamani na wenyewe wale sikukuu vizuri kama mtoto wako, watatamani na wenyewe wale kuku, watatamani na wenyewe waende outing. Kwa hiyo nakutegemea sana wewe unayenitizama usaidiane na mimi tuweze kuwapa furaha watoto. Ninaumia sana ninapopita kwenye vituo vingine unakuta wana sponsor, yani wanawadhamini, wanapewa zile hela za mafungu ambazo Nitetee Foundation tuna zaidi ya miaka 10 sasa, lakini tunawalea watoto mimi na wewe. Wewe ndio mdhamini wangu mkubwa, wewe ndio mzungu wangu, wewe ndio sponsor wangu, wewe ndio unayenipa chakula, nguo, matibabu, kila kitu. Najivunia kukufahamu wewe unayenitizama. Umekuwa ukiniuguzia wagonjwa ambao hawako kwenye kituo changu, lakini umekuwa pia msaada mkubwa sana kwangu kwa kunipigia tu hata simu kuniambia Flora, hongera, huyo unanipa hata ushauri. Bado ni msaada mkubwa, sio lazima unipe hela. Hata tu ukinipigia simu ukanishukuru, ukanipongeza, ukaniambia hapo umekosea, bado ni msaada mkubwa sana kwangu. Basi siku ya leo nilikuwa Nganza na siku yangu imekuwa nzuri sana. Mungu awabariki wote ambao mmetufuatilia mwanzo mpaka hapa ambapo nimemaliza. Nguo yangu nzuri sana, nimepata zawadi hii kutoka kwa Najat kule Oman. Ni gauni kubwa kama unavyoliona. Kiukweli ni nzuri, nimependeza, ila kulitumia sasa changamoto ndio iko hapo. Sababu nalishikilia Najat umeninyoosha, ila nimefurahi, nguo nzuri, nimependeza. Kila mtu ananiambia nimependeza. Hii nguo nimepewa na Najat ambaye yuko Oman, aliyenikaribisha Oman. Natamani kwenda tena Najat, naomba uniite tena nije nipumzike. Thank you very much. Bye bye.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.